Ujumbe wangu kwenu, captain na timu yako, hapa ni nchi. Mmepambana vita yenu peke yenu, wazazi wamewashika mkono, vipaji vimeonekana, sasa umefika mahala taifa linawategemea. Na taifa letu kwa sababu ni sehemu ya kukua, tunaamini ya kwamba mnajenga msingi ambao na sisi watakaokuja watoto wetu na wajukuu zetu, inawezekana Tanzania ikaja kuwa bora kati ya nchi bora duniani zenye watu wenye vipaji vikubwa vya michezo na kubadilisha kuwa sehemu ya ajira na uchumi wa taifa letu. Tunaweza kuwa na sababu zote za kujiona wanyonge. Tunaweza kuwa na sababu zote za kuona tunastahili kushindwa. Tunaweza kuangalia tukajilinganisha na wenzetu ya kwamba wenzetu wana uzoefu mkubwa kuliko sisi. Lakini mimi naombeni kwa moyo mnyenyekevu tuchague kushinda. Tusikubali vita ya pili ya saikolojia, tugongwe na maneno ya watu kwa kusoma takwimu zao, afu tukakata tamaa kwamba hatuwezi kutoboa. Sisi tuseme kwamba pamoja na mazingira yetu magumu, pamoja na kwamba sisi hatuna watu wenye uzoefu mkubwa kuliko wenzetu, lakini sisi tumechagua kushinda. Tukiweka hiyo sauti ya umoja, nina imani kabisa ushindi utakuwa upande wetu. Wa Nigeria tunawafahamu, Waganda tumeshacheza nao tunawafahamu vizuri tu, Tunisia tunawafahamu. Hebu tumtangulize Mungu, anaweza kutupa maarifa na mbinu mpaka tuishangaze dunia kwamba hivi ni hawa. Wataanza kucheki na rekodi ya kocha, watakuja kucheki benchi letu la ufundi, watakuja kuangalia mpaka tunalipwa shilingi ngapi. Yaani wakiangalia kote kwenye hivyo vigezo vyote si hatufai. Lakini tukaonyesha maajabu ya kwamba tuna uwezo wa kuwa tofauti na namna ambavyo wanatuchukulia, kwa sababu na wao wanatusoma kama sisi tunavyowasoma wenzetu. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru tena, na kama mtalizia, kwa sababu najua muda wenu ni mchache, na jitahidi kuwasiliana na waziri wetu na viongozi wenzetu ili tuweze kupata nguvu. Na nimeomba na Watanzania wengine wenye uwezo wa kuja waje. Unajua wakati mwingine mkiwa pale uwanjani mnacheza alafu mnasikia sauti za watu wa nyumbani, inawapa nini? Yule mchezaji namba 12 tunamsemaga ni muhimu sana kwenye uwanja. Tunaweza kuwa na sababu zote za kujiona wanyonge. Tunaweza kuwa na sababu zote za kuona tunastahili kushindwa. Tunaweza kuangalia tukajilinganisha na wenzetu ya kwamba wenzetu wana uzoefu mkubwa kuliko sisi. Lakini mimi naombeni kwa moyo mnyenyekevu tuchague kushinda. Tusikubali vita ya pili ya saikolojia, tugongwe na maneno ya watu kwa kusoma takwimu zao, afu tukakata tamaa kwamba hatuwezi kutoboa. Sisi tuseme kwamba pamoja na mazingira yetu magumu, pamoja na kwamba sisi hatuna watu wenye uzoefu mkubwa kuliko wenzetu, lakini sisi tumechagua kushinda. Tukiweka hiyo sauti ya umoja, nina imani kabisa ushindi utakuwa upande wetu. Wa Nigeria tunawafahamu, Waganda tumeshacheza nao tunawafahamu vizuri tu, Tunisia tunawafahamu. Hebu tumtangulize Mungu, anaweza kutupa maarifa na mbinu mpaka tuishangaze dunia kwamba hivi ni hawa. Wataanza kucheki na rekodi ya kocha, watakuja kucheki benchi letu la ufundi, watakuja kuangalia mpaka tunalipwa shilingi ngapi. Yaani wakiangalia kote kwenye hivyo vigezo vyote si hatufai. Lakini tukaonyesha maajabu ya kwamba tuna uwezo wa kuwa tofauti na namna ambavyo wanatuchukulia, kwa sababu na wao wanatusoma kama sisi tunavyowasoma wenzetu. Ombi langu tu kwa Watanzania kwamba kesho Taifa Stars inacheza, na najua nchi yetu ni miongoni mwa nchi ambazo zinashiriki mashindano ya AFCON 2025. Tuwaombe vijana wetu, lakini pia tuhakikishe ya kwamba hakuna kijiwe, hakuna mtaa, hakuna nyumba ambayo haitazami mpira siku ya kesho kuanzia saa 2:30 usiku, ambako kwetu itakuwa ni saa 12:30 ya jioni. Vijana hawa wakipata taarifa ya kwamba taifa linawatazama, Inawajengea morali na motisha mkubwa sana, kwa sababu hii ndio kazi walioichagua kuifanya. Na kwa kuwa tumewapa heshima ya kuwakilisha nchi yetu, basi na sisi wa Tanzania tuwe wamoja. Mpira huu wa mguu ambao tunashindania kombe 2025 AFCON ikawe baraka kwa taifa letu. Tusiwe na tofauti yoyote, yani zile tofauti zetu tuziweke pembeni. Kuna tofauti najua za Simba na Yanga, kuna tofauti za Azam, Pamba. Hebu tuweke macho yetu na matumaini yetu kwa vijana wa Taifa Star, ambao hawa ndio sifa na heshima ya taifa letu katika bara la Afrika. Nimesema niwaombe kwa sababu najua mataifa mengine yanavyofanya, na hata jana tumeshuhudia jinsi ambavyo hata nchi ya Morocco ilivyotoa sapoti kwa vijana wao. Lakini zaidi ya yote, kwa niaba ya waziri wetu, tungetamani kama una message yoyote ya kuwatia moyo vijana, una namna yoyote ya kuwapa faraja vijana, basi wasiliana na waziri wetu Profesa Kabudi ili ujumbe huo ufike. Nakumbuka tushawahi kufanya na tuona morali ya Watanzania wakiunga mkono timu yao ya taifa. Na kwa wale ambao mtapata nafasi ya kuja, naomba kualika, njooni tuwaunge mkono. Njooni tuiunge mkono Taifa Star. Na uzuri kwamba tunao timu iliyotangulia. Yaani wewe ni kuwasiliana tu na viongozi wetu wa wizara ambao wako huku, kuwasiliana na BMT yetu, kuwasiliana na TFF ili uweze kufika kuwaunga mkono. Nafahamu ya kwamba kesho wako Watanzania ambao wameniahidi wanakuja, na wengine tayari wameingia jana na wengine wanaingia leo. Basi niwaombe Watanzania kokote kule uliko, una uwezo wa kusafiri kutoka Tanzania au kutoka nchi yoyote duniani, njoo tuisapoti Taifa Star yetu. Lakini kubwa kuliko, ukiwa na ujumbe wako, nikisema ujumbe nafikiri mnanielewa. Message tunazisoma na tunajua, lakini kuna ujumbe ambao tukiupata kutoka kwenu wadau wa mpira tutajua kwamba kweli Taifa Star inao wapenzi ndani ya taifa letu.
Kwanza kabisa niweze kumshukuru Mungu kuweza kufika siku ya leo, na niweze kusema kwamba kwa sisi wachezaji, niweze kumshukuru Mungu pia kwamba tuko fiti, tuko timamu kimwili pia kiakili, na kuweza kusema kwamba kama nilivyoweza kusema kwamba tuko timamu kiakili na kimwili, kwamba kumaanisha makocha wameshaweza kufanya kazi yao kwa asilimia kubwa kuhakikisha kwamba ametuandaa kuweza kuwakabili Nigeria. Ukiangalia Nigeria ni taifa kubwa, wana wachezaji wakubwa, hata si pia ni taifa kubwa ambayo pia tuna wachezaji wakubwa ambao wanacheza mashindano ya kimataifa nje ya Tanzania, pia hata ndani ya Tanzania tuna wachezaji wazuri ambao tunawakilisha timu zetu kwa kuhakikisha kwamba taifa inakuwa strong zaidi. Hivyo ukiangalia kwa wachezaji wote ambao wameitwa national team, wote ni wachezaji wakubwa na ni wachezaji bora. Haijalishi wanatokea kwenye timu ndogo, haijalishi wanacheza kimataifa, lakini wote kwa nafasi zetu, kwa timu zetu, ni kwamba mchezaji yote ambaye amechaguliwa kuja kwenye wachezaji 28 Tanzania tuna wachezaji zaidi ya 1000 na lakini kwa wale 28 ina maana ni mchezaji ambaye amekizi vigezo ya kuja kushiriki mashindano haya na kuwakilisha timu yake kuhakikisha kwamba tunaweza kupata matokeo mazuri.